Nasonga siku zinaenda udugu wangu. Bado siku ngapi? Zimebaki siku 26 tu iwe Idi. Hebu ngoja kwanza nakupigia. Jamani, jamani Shogile, taratibu basi jamani. Kwani umelazimishwa? Eh? Kama wewe ndio mtu wa kwanza kufanya usafi, fagia taratibu bwana. Watu wameshachanganyikiwa sasa hivi. Eti Shogile? Je, yafaa mja kuingia kwenye somo ilhali ana madeni sugu. Nakwambia nina shoga yangu ana madeni rumbesa. Je, anafaa kuingia kwenye somo? Na kuna wengine wanasema jamani. Wewe umechanganyikiwa. Huoni saa zote nakufagia na kuja kunifagilia hapa kwenye mkeka wangu hapa, unanitaka kitu gani wewe?
Yaani labda tu nikwambie Pungasese, mimi nimefunga na swamu zangu, mimi nimefunga. Sitaki kuongea na mtu, sitaki kufanya chochote na mtu, sitaki kushiriki chochote na mtu. Mimi nimefunga na swamu zangu, na unaniongelesha nini?
Wewe alikwambia ukifunga hutaki kuongea na mtu nani? Eh, unakununa unamnunia nani? Hii kali ya mwaka. Kwa hiyo wewe ndio wa kwanza kufunga. Unakwambia ukifunga ukasirike, unune ukasirike nani? Somo haitaki hivyo, kama umelazimishwa vile. Unanuna nuna nini sasa? Umefunga, tabasamu mtoto wa Kiislamu, ili funga yako Mwenyezi Mungu aipokee vizuri kabisa.
Kila mtu na mudi yake. Kila mtu na saumu yake. Mimi na saumu yangu, saumu yangu haitaki niongee na mtu. Saumu yangu haitaki nishiriki na mtu kuongea jambo lolote. Nataka nifanye zangu kazi kimya kimya, usiniongeleshe, wala sitaki kujadili nawe chochote.
Basi hiyo somo yako kiboko, hiyo somo yako peke yako, lakini Mwenyezi Mungu hataki hivyo. Yaani wewe tu ukifunga ndo ukasirike unune. Basi ikunje sura yako itie kwenye mifuko yako huko. Kama unajua sana kununa.
Usinipangie maisha, usinipangie maisha. Eh? Kila mtu na saumu yake, kila mtu na saumu yake. Na kushangaa wewe, mtu ana saumu yake, unamsemesha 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 nini cha ajabu?
Muoneni jamani kipalike kidenye kisoligwa. Huyu wa hovyo. Kama huwezi kufunga acha, hujalazimishwa, ila ukifunga hutaki kununa kukasirika kasirika hivyo. Wewe una akili timamu kweli? Ukinuna hutaki kununa kukasirika kasirika. Kama umelazimishwa.
Pungasese.
Usiniharibie saumu bwana, ngoja niingie ndani sasa hivi.
Pungasese. Pungasese, niache! Niache!
Unapandisha kisukari. Ngoja niingie zangu ndani. Ngoja niingie zangu ndani maana mimi najijua hapa. Nitaanza kubwata hapa, nitaanza kubwata kuanzia Januari mpaka Disemba. Nisije nikatengua saumu yangu.
Nenda mwana kwenda.
Ngoja niingie zangu ndani. Kwa kisukari chako nikuachie mwenyewe.
Tu mimi nimefunga zangu hapa na swaumu zangu zimenishika, afu nakuja unanisemesha semesha.
Alokuambia ukifunga lazima unune nani? Kwani umelazimishwa?
Sitaki. Achana mimi.
Umelazimishwa?
Jamani Eva, shoga yangu, karibu yangu jamani. Ha, umependeza vipi?
Asante, nilijua sitokukuta.
Au ni usinikute niende wapi udugu wangu? Na mwezi huu na Ramadhani nitaenda wapi ndugu yangu? Nikiamka asubuhi kuanzia makingilima mpaka linazama mimi nafanya kazi. Hivi ninavyokuambia udugu wangu nakutamani jamani, ona cheni yako umependeza. Yaani sijui nikwambieje udugu wangu. Hizo nguo zako namuona Liana huyu hapa. Ah, emgeuka nikuone shoga yangu. Yaani, hayo si ndio mambo, nywele zako umesuka wapi hapa?
Umesuka wako mwenzangu.
Ah, udugu wangu naona paka losheni pambe hapo nakutamani na mimi ningesuka nywele kama hizo ningevaa kama hivyo shoga yangu. Si unajua na mimi nikivaaga suruali na kuaga pambe udugu wangu, yani kama vile nikavue juba nasikia joto udugu wangu, nasikia joto majuba.
Unakuwa pambe hatari.
Na Dar es Salaam.
Aluya msasani, vyombo kuosha chumbani, maji kumwaga dirishani. Nyie, yaani wewe kitoto hujielewi hadi dunia inakuchanganya kama binadamu au mfu. Wewe si umefunga wewe, alafu unatamani mavazi ya kishenzi ya kishezinyo ila hali unajua mwezi mtukufu. Na sio tu mwezi mtukufu, inabidi mtoto wa Kiislamu ujistiri, ustara. Eh, unatamani kweli kuvaa mavazi haya, mavazi ya kishenzi, mavazi ya utupu na umefunga wewe?
Tuendelee na stori zetu shoga yangu. Hivi ile baa amefunga?
Sijafunga shoga yangu, nimefungua.
Ah ah, udugu wangu kama anajiona ninavyokuja kukata maji kama mamba saa moja.
Kwa hiyo hata kwenda kupiga mchupa biere.
Ah, nikimaliza tu kufuturu naenda kupiga biere. Uongo udugu wangu.
Kweli shoga yangu.
Hujafunga kitu. Hujafunga kitu, umefungashia.
Ah, sasa wewe Mungu.
Hujafunga kitu, umefungashia.
Yi?
Yaani wewe unafunga afu unaenda kupiga mchupa. Wewe hujafunga kitu. Muoneni jamani, kompasi halina penseli, kompasi halina vichongeo.
Shoga yangu, sichagui bia. Na kunywa bia yoyote hivi unavyoniona. Yaani ili juba hapa ninavyo, yaani naona kama vile sijakamilika udugu wangu.
Jamani,
Mnaona umebandika kucha?
Shoga umebandika.
Umepaka na rangi shoga.
Unafanya dhambi, ufungi kitu wewe, mshenzi mshezinyo nyokoli yako wewe. Ufungi kitu.
Udugu wangu, hem twende kwa amani kucha nikabandike.
Unafungashia, ukifunga hutaki kufanya mambo ya kishenzi ya kishezinyo. Wewe unafunga afu utakwenda kupiga mchupo, ukapiga biere.
Sasa wewe unanipangia maisha?
Sikupangi maisha.
Unanipangia maisha?
Hii huu mwezi mtukufu mwezi wa kuchuma kufanya mambo ya kumpendeza Mungu.
Ye? Huu vipi? Huu vipi? Huu vipi? Unanipangia kila mtu na swabu zake.
Pipi biskuti. Sababu zake kitu gani?
Unanipangiaje maisha?
Ah, unaenda kupangia maisha kwanza kwa maisha gani uliokuwa nayo hiyo?
Hii mamkubwa. Hii mamkubwa namshangaa.
Una maisha yoyote unafanya dhambi, ufungi, unashinda njaa.
Hii? Ai, kwanza mtu akikukuta unaongea na we.
Unafungashia.